Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Naitafuta Furaha Yangu, iliyoandikwa na mtunzi Mogi Shine. Nambari zake ni 0621 302 436. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko hapa katika episodi ya 6 leo YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kama uko na application ya SMX App tumeshafika mbali zaidi. Imeshakwisha yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 5 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Kevin wakati yuko kule selo na kumbe alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kifafa, aliangukia nondo iliyomchoma kichwani. Hatukujua hatima yake ni ipi mara baada ya ajali hiyo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 6. Simulizi inaitwa Naitafuta Furaha Yangu. Kevin alijitahidi sana kutaja maneno mawili tu. Ela bibi, hakumalizia hata kutaja maneno hayo. Alipoteza maisha pale pale na huku damu nyingi zilikuwa zinamtoka. Askari waliweza kufika na mmoja akauliza, nani ameweka hii nondo yenye ncha kali hapa? Askari mmoja akasema kwamba hiyo iliwekwa na mafundi waliokuja kukarabati hiyo sero. Daniel alimshuhudia rafiki yake akiwa anakufa, ambaye huyu alikuwa ameshirikiana naye katika kazi za haramu nyingi kweli kweli. Daniel alisikia uchungu kweli kweli, alivuta kumbukumbu. Daniel, rafiki yangu, ni kweli kabisa tunafanya kazi mbaya na sijawahi kabisa kuwa na faida yoyote. Tuna watu tunajeruhi tu. Najua mamia ya roho za watu zinasononeka sana juu yetu. Rafiki yangu Daniel, sio kwamba naiba, labda napenda, hapana. Nahitaji kuokoa maisha ya bibi yangu ambaye ni kilema. Kama unavyojua kwamba nchi yetu haina fungu la kuwapatia walau walemavu chakula. Kwa hivyo mimi nafanya yote kusudi bibi yangu apate chakula. Yalikuwa na maneno ambayo Daniel alikuwa anakumbuka, ambayo haya alishaambiwaga na Kevin ambaye amepoteza maisha leo, na tena alizidi kukumbuka Daniel. Alikuwa anakumbuka kwamba kuna siku alikwenda mpaka kwa bibi yake Kevin maeneo ya Gongo la Mboto. Ndiko sasa alipojionea bibi yake alikuwa amevimba mguu mmoja mkubwa umejaa maji. Uzito wake ulikuwa ni kama kindoo kidogo cha maji. Kevin akamweleza rafiki yake Daniel, kama mnavyomuona hapa bibi yangu, huu mguu wake umeshindikana kabisa kutibika. Tumejaribu kila tiba lakini imeshindikana. Daniel alizidi kukumbuka zaidi kwamba alikuwa amemwona bibi akiwa anatembelea makalio. Hawezi hata kuunyanyua ule mguu wake uliokuwa umejaa maji. Vile vile mguu mwingine uliokuwa umepinda alishavunjikaga kipindi bado yuko binti. Bibi huyo pia macho yake yalikuwa hayaoni vizuri. Daniel aliwaza sana kama mjukuu wake amefariki leo, je, bibi yake huyu atapata vipi taarifa? Daniel aligusa jicho lake la kushoto ambalo lilikuwa limepigwa teke na bibi Suhaila na kupasuka pale pale. Alikuwa anahisi maumivu makali kweli kweli. Askari akamjibu, nyi wauaji tu, kwa hivyo yule jicho hamna kupata dawa za kupunguza maumivu na utakaa nalo hivyo hivyo mpaka lipone lenyewe. Daniel sasa alikuwa anaamini kuwa kwa sasa ndio mwisho wake wa dunia. Akiwa amekaa pale selo, ndipo sasa alipomwona mke wake ambaye huyo alimfukuzaga mara baada ya kufumaniwa akiwa anambaka shangazi yao akina Nusra, ambaye huyu alikuwa ni kipofu. Daniel akiwa ameziba jicho moja ambalo hili lilikuwa limepasuliwa, alikuwa anaangalia na jicho moja tu. Alimwona mke wake alikuwa anaenda kwa askari moja, alikuwa amebeba chakula kwenye hotpot. Mume wangu, chakula hiki hapa, naomba usisahau kula kwa sababu najua una kazi nyingi sana. Mke wake na Daniel alikuwa anamwambia vile askari. Yule askari alimkumbatia huyo mwanamke na kisha aliondoka zake. Daniel alivyotazama vizuri kwenye mkono wa huyo mwanamke ambaye alishawahi kuwa mke wake, aliweza kuona pete ya ndoa inameremeta tu. Hapo ndipo sasa Daniel alipoamini kwamba mke wake ambaye alikuwa ameishi naye miaka miwili na alikuwa hajamtolea mahali, lakini alimfukuza tu kwa tamaa zake za mwili alivyomuingilia kipofu na kumbaka, akajua kabisa kwamba inawezekana alienda kuolewa mbele, na akakumbuka baadhi ya maneno ambayo mke wake alishawahi kumwambia. Mume wangu, kwenye ulimwengu ogopa sana damu ya mwanadamu. Usije ukaimwaga kwa kusudio kabisa, ni mbaya kweli kweli hiyo damu, na itakutafuta na itakutoa damu na wewe pia. Na kama alishawahi kupiga mtu akafa, basi nawe atakukuta hayo hayo. Daniel alikuwa anazidi kukumbuka tukio la miaka 17 iliyopita. Ameshawahi kumchana chana mwanamke maziwa yake na kisu. Alipasua pasua na huku alikuwa anacheka kwa dharau kweli kweli. Leo hii amepigwa teke jichoni mpaka jicho lake limepasuka. Alimuita mke wake Mary.
Alikuwa anamuomba msamehe popote alipo. Wakati ule Mary alikuwa ameshaondoka, ambaye kwa sasa alikuwa na mke wa askari huyo. Basi Danieli aliwekwa sero na kufungiwa na aliambiwa kwamba hawezi kabisa kupelekwa kutibiwa kutokana na maovu ambayo alishawahi kuyatenda. Mwili wa Kevin mara baada ya kufa alipelekwa hospitali kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa ili kusudi askari wafanye utaratibu kwa ajili ya mazishi. Tukirudi sasa katika maeneo ya Kinyerezi, Juma alikuwa anarudi nyumbani sasa, lakini kabla hajafika nyumbani aliona nyumba yake askari walikuwa wanazunguka zunguka. Juma alijificha na kisha kutazama vizuri. Alianza na kuamini basi Kevin ndio ameweza kuonyesha mahali nyumba yake iliko. Juma aliwaza kwamba udhaifu wa Kevin ulikuwa ni pesa. Ukimwonyesha tu pesa na kueleza kila jambo. Juma karudi nyuma na kisha kuondoka zake katika eneo hilo. Alijua kabisa kwamba kwa sasa alikuwa anatafutwa na jeshi la polisi. Juma alikwenda moja kwa moja mpaka Gongo la Mboto, mahali ambako alikuwa anaishi bibi yake na Kevin. Alikuta mlango uko wazi kabisa. Juma aliingia ndani na alikuwa anaamini kabisa kwamba bibi yake Kevin atakuwa amelala. Alipitiliza mpaka kwenye chumba cha Kevin, alipekua suruali na kisha kupata kiasi kidogo cha pesa. Alizibeba zile pesa na wakati Juma anatoka bibi yake na Kevin aliita, "Baba yangu Kevin, mjukuu wangu, naomba msaada niende msalani." Juma alisikia vizuri kabisa hiyo sauti ya bibi. Ndipo sasa alisimama na kumtazama bibi akiwa anahangaika kushusha mguu wake uliojaa uvimbe. Juma alitabasamu na kisha akajisemea moyoni tu, "Bibi, mjukuu wako ndio ameniponza. Una sasa natafutwa na polisi kila kona. Mjukuu wako ameshindwa kabisa kuficha siri, ameeleza kila kitu kuhusiana na sisi. Bibi, umekuwa unaishi kwa pesa za dhuluma na uuaji. Haina haja ya kuendelea kuishi." Juma alimsogelea bibi kitandani na kisha alishika ule mguu uliokuwa na matatizo ambapo ulikuwa umejaa maji. Juma alitabasamu tu akaingiza mkono mfukoni na kutoa kisu. Aliupasua ule mguu wote kuanzia kwenye goti mpaka kwenye unyayo. Ule mguu ulikuwa na tatizo kubwa mno. Damu zilizochanganyikana na maji ndizo zilizokuwa zinamwagika hivi sasa. Na huku bibi wa watu ambaye macho yake hayaoni vizuri alikuwa anapiga kelele kweli kweli za maumivu. Bibi akiwa anaangua kilio alilia sana na kupeleka mkono wake mahali mguu wake umepasuliwa. Alikuwa analia na huku alikuwa anaita mjukuu wake Kevin tu. Maskini bibi alijua kwamba huyu alikuwa na mjukuu wake. Juma alimshika mkono bibi na kisha kumwambia, "Bibi, mjukuu wako ndio amesababisha nifanye hivi. Mjukuu wako amekamatwa na polisi. Sasa wewe hautapata tena msaada." Juma alimkita kisu bibi kifuani na kisha kuchomoa. Alichana chana pale kifuani na kutoka. Alionekana mwenye hasira kweli kweli. Alitoka upesi na kisha kuwasha pikipiki yake. Safari yake ya kutafuta mahali pa kujificha iliiva. Alivaa koti kubwa na helmeti ambayo hii ilikuwa imefunika usoni. Majirani walivyosikia sauti ya bibi akiwa anapiga kelele, walikimbia kwenda kutoa msaada. Walivyofika walikuta bibi alikuwa ametapakaa damu tu kila mahali na tayari alikuwa ameshafariki. Ile tu anatoka kwenda kutoa taarifa kwa vyombo husika, walishangaa sana kuona kwamba polisi nao walikuwa wanaingia pale nyumbani. Mama mmoja aliita polisi, "Jamani, ameuliwa sasa hivi tu, lakini hatujui aliyemuua ni nani." Ni kweli kabisa, polisi nao walivyoingia ndani walikutana tu na damu mbichi kabisa, bibi alikuwa amefariki. Watu walijaa, ndipo askari walieleza kwamba walikuja kutoa taarifa mjukuu wake amekamatwa kwa uhalifu wa mauaji, lakini naye pia amefariki. Watu walishangaa sana, ulikuwa ni msiba wa damu. Bibi alichoma kisu na huku mjukuu wake naye pia alikuwa ametobolewa na nondo kichwani kule selo. Taratibu za mazishi sasa zilianza kupangwa. Tukirudi sasa kule hospitali, Mudrik alipona hali yake na imekuwa angalau. Alikuwa anazungumza kidogo, lakini mguu wake bado alikuwa hajapona na kichwani pia ambako alikuwa amefungwa bandeji bado alikuwa hajapona. Nusura aliita, "Mudrik, niahidi basi kwamba utapona haraka ili tuende wote shuleni. Niahidi basi." Mudrik alimwangalia tu mdogo wake Nusura kisha akamjibu kwa sauti ndogo tena kwa babake hivi, "Nusura, nitapona tu mdogo wangu na kuahidi kwamba tutaenda wote shule tena. Lakini mbona nyinyi mpo na kaka? Shangazi yuko wapi?" Mudrik alikuwa anatamani sana amuone hata shangazi yake. Ndipo sasa Adnan alimwangalia mdogo wake na kisha kumshika mkono na kumjibu, "Mdogo wangu, shangazi yupo kwa mama Miki na anti Swaira pia amekwenda kumleta." Mudrik alifumba macho na kisha kusema, "Naomba nilale basi." Basi Nusura alifunika kakake Mudrik kusudi alale. Wakati ule pia Zumra alikuwa amesimama tu akiangalia na kuonekana mwenye mawazo kweli kweli. Mama Miki akiwa anafanya usafi nje ya geti la nyumba yake, ndipo sasa pikipiki ilikuja kwa kasi na kutaka kumgonga. Mama akarudi nyuma upesi na kisha ile pikipiki ilimkosa kosa vibaya mno.
We nani, mbona unataka kunigonga mimi? Mama alidondokea kwenye maua, ndipo yule dereva wa pikipiki sasa alifunga breki na kuvua helmeti. Mama Miki alitazama vizuri na kuona kwamba alikuwa ni Juma ambaye huyu Adinani alimweleza kwamba alikuwa ameusikia kabisa wakizungumza na Daniel kwamba wao ndio waliowaua wazazi wake. Lakini pia Juma alikuwa anataka ichukue nyumba yake na Adinani. Juma kwa sauti yake iliyojaa ukatili aliuliza, we mama, ni kwa nini unajifanya mwema wewe kila siku? Juma alifungua zipu ya koti lake kubwa na kisha akaendelea kuzungumza. Mama Miki, wewe ndio chanzo cha mimi kuwindwa na jeshi la polisi, kwa hivyo na mimi nakuwinda sasa. Juma aliushika upanga wake mchana kweupe kabisa na huku alikuwa anapiga hatua kuelekea mahali ambapo alikuwa amedondokea Mama Miki. Kwa nini we mama unafanya maisha yangu yanakuwa magumu kama hivi? Lakini ile Juma tu anamkaribia Mama Miki, ghafla geti likafunguliwa kwa nguvu. Juma aligeuka na kisha kutazama ni nani ambaye alikuwa amefungua geti. Alishangaa sana kumwona shangazi ambaye huyu ni kipofu alikuwa ametangulia. Juma alivyoona alishangaa sana na kujiuliza kwamba huyu kipofu siku hizi anakaa pale. Alinyanyua panga kusudi amkate kate Mama Miki. Lakini kabla hajashusha panga lake, Juma alishangaa sana mateke mawili mfululizo anatua kifuani mwake. Akajikuta akiwa anadondoka karibia na pikipiki yake. Juma aliangalia ni nani ambaye alikuwa amempiga namna ile. Alishangaa sana kumwona binti ambaye akiwa na miaka 3 alishawahi kuwaua wazazi wake. Alikuwa ni Suhaila. Suhaila alimwangalia Mama Miki na kisha kwenda kumwamsha. Mama, vipi, uko salama? Suhaila kauliza vile na alikuwa anaonekana kumkagua Mama Miki. Mama naye moyo alikuwa anaenda kasi kweli kweli muda ule. Ndio, niko salama. Hapo Suhaila sasa aliinuka na kumwangalia Juma na kisha alimwambia, Anko Juma, leo sasa nimekuona kwa macho yangu kwa mara ya kwanza kabisa. Babangu yuko wapi sasa nakuuliza? Na mama yangu yuko wapi pia? Na ni kwa nini uliwaua wazazi wangu mimi? Utajificha wapi na mauaji yako yote ambayo umefanya? Hebu niambie sasa, unataka kumwona huyu mama ili waje sasa? Juma alishangaa sana Suhaila alikuwa amepata wapi ujasiri wa kumwambia maneno kama hayo, na tena akiwa amemkazia na macho kabisa, licha Juma kushika panga mkononi na kuwa na sura ya ujasiri. Juma alijiinua na kisha aweze kumpiga Suhaila, lakini Suhaila akamwambia, kwa sasa huwezi kabisa kunifanya chochote Juma. Yaani kama ulipoteza bahati ya kuniua kwa mara ya kwanza kabisa nikiwa mtoto, basi muda wako umepita na sasa utaisoma namba. Suhaila alitazama chini, aliona jiwe jembamba, akalikwatua na raba zake ambazo alikuwa amezivaa na kisha akalidaka kama mpira, akalipiga teke zito na lile jiwe likaenda moja kwa moja kwa Juma. Juma alishangaa sana kuona kwamba jiwe linatua tu usoni mwake. Alikodoa macho na kuamini kwamba sasa Suhaila alikuwa amepata mafunzo makubwa sana, na hayakuwa ni mafunzo ya nchi hii kabisa. Alipigwa na damu zikaanza kutoka. Juma alipanda pikipiki yake na kisha kuwasha na kisha aliondoka. Aliona kwamba Suhaila wa sasa sio yule wa zamani kabisa. Suhaila alimwangalia sana Juma mpaka anatokomea. Aliwaza kwamba endapo atatumia hasira ataweza hata kwenda jela na yeye, na uwezo wa kumuua Juma kwa mikono yake alikuwa nao, lakini sheria ikifuata mkondo wake basi na yeye anaweza kwenda jela. Suhaila alimwambia Mama Miki, ingia ndani na usitoke tena nje. Huyu Juma kwa sasa maisha yamemchanganya, jahazi limeshamwelemea. Unyama aliofanya miaka 17 iliyopita sasa ndio tabu imemgeuka. Suhaila akamchukua shangazi na kisha kumpeleka kwa kina Adinani ili kusudi Modric akamwone shangazi yake. Alimfikisha na kisha aliwakuta akina Zumra na kuwaeleza kwamba amekutana na Juma na kisha amemsalimia kidogo tu na jiwe. Lakini Suhaila naye pia alikuwa amepewa taarifa kwamba hata Kevin pia alikuwa amepoteza maisha. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele bila Juma kujulikana yuko wapi. Vile vile Modric naye pia aliweza kuruhusiwa na kurudi nyumbani mara baada ya sehemu ambayo alikuwa amefanyia upasuaji kichwani kupona, na huko alikuwa anaondoka na gamba lake gumu mguuni, yani POP, ambako huko alikuwa amevunjika mguu. Hapo alikuwa bado hajapona. Tayari miezi mitatu alikuwa ameshakatika, na kwa urafiki wake na Zumra ulikuwa unazidi kukua siku hadi siku. Ilikuwa ni siku ambayo akina Zumra na Suhaila walienda kumtembelea Adinani, na huko alikuwa amebeba vyakula vya aina mbalimbali. Walifika na vyakula vile na kisha walikula, walianza kupiga story baadaye. Wakiwa wako sebuleni tu, Adinani alimwangalia sana Suhaila na kisha kujiuliza kama wazazi wake wameuliwa na Juma, na vile vile huyo Juma ndiye mjomba wake na alikuwa kama mlinzi nyumbani kwao akilinda nyumba yake na Suhaila. Ina maana kwamba wazazi wake walivyouawa, Suhaila pia alikuwa anateseka kama ambavyo yeye alivyokuwa anateseka na wadogo zake. Swali hilo Adinani aliona kwamba bora aulize tu kusudi apate kujua. Eti Suhaila, mara baada ya wazazi wako kuuliwa ilikuwaje kwaje? Na ulitoka vipi kwenye hiyo nyumba hadi ukanusurika kuuliwa na hadi unaishi hadi sasa hivi? Suhaila alimwangalia Adinani mara baada ya kumuuliza swali kama hilo. Adinani alimwangalia Zumra na kisha alimwambia, Adinani, unamuona huyu Zumra hapa na weupe wake huu pamoja na upole wake. Hakika huyu Zumra hata sijui namshukuru vipi kusema ukweli. Maana kila siku namwambiaga tu asante kwa kuokoa maisha yangu. Lakini bado unaonaga kwamba hiyo asante haitoshi kabisa. Suhaila alishusha pumzi kidogo na kisha alianza kueleza ilivyokuwa. Ilikuwa hivi Adinani. Mara baada sasa wale wanaharamu kupata walichokuwa wanahitaji, walianza kutoka mbio na sidhani kama walikuwa na wazo kama wameniacha mimi. Wakati mimi bado niko pale nje ya maua nilikuwa nimejificha. Walivyotoka tu kama dakika 7 na mimi nilitoka nikiwa nalia. Wakati wa sasa nina miaka 4 tu ama 3. Kwa hivyo sikutaka tena kuona wazazi wangu, maana nilikuwa nimeshuhudia wakifanyiwa unyama na akina Juma ambaye huyu ni mjomba wangu kabisa. Nilitoka usiku usiku na kwenda kulala kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa maeneo ya jirani. Ilikuwa ni nyumba haijakamilika kujengwa hivi. Halafu ilikuwa ni masika, mbwa Dar es Salaam walinishambulia kweli kweli ile siku. Hata sikujua kabisa kwa sababu nilikuwa ni mdogo. Nilikuwa nalia tu muda wote. Nililia kuanzia saa 8 usiku hadi saa 11 asubuhi ndipo nilipopitiwa na usingizi. Nililala na kisha kuja kuamka saa 3 asubuhi. Nilitoka kwenye ile jengo na kisha kuchungulia kwetu. Nilikutana na watu walikuwa wamejazana sana. Sikuwa na hamu kabisa kurudi pale nyumbani. Nilishinda njaa ile siku mpaka jioni. Nilitoka na kisha kwenda Magomeni kwa mguu. Nilipita majalalani, niliokota mikate na kisha nikawa nakula hivyo hivyo. Nilivyoona tumbo limetulia sasa, nikarudi tena kwenye ile jengo. Nashukuru Mungu nilitembea mno na sikupotea. Nilikumbuka vizuri kabisa na kurudi kwenye ile jengo ambalo nilikuwa nimelala usiku wa kuamkia siku ile. Asubuhi yake sasa niliamka na kisha kuwa na msafara mida saa 5 hivi. Watu walikuwa wanatoka nyumbani kwetu na kwenda hadi makaburini, na mimi nikawa nawafuata kwa nyuma nyuma tu. Walizika na mara baada ya kutawanyika watu wote, mimi sasa nikaenda. Hakika nililia sana kwenye makaburi ya mama pamoja na baba. Nikaenda kwenye kaburi la mama nililia, nikaenda na kwenye kaburi la baba pia nikalia sana, mpaka nikawa najisikia kizunguzungu sasa. Wakati nalia hivyo sasa, kuna baba mmoja naye pia alikuwa maeneo ya pale pale. Alikuwa na mtoto wake mdogo likarango tu, naye alikuwa anaangalia kaburi la mke wake pia. Huyo baba alikuwa ni babake na Zumra. Alikuwa na huyo Zumra huyo. Walikuwa hapo kwenye kaburi la mamake Zumra ambaye huyo naye alifariki tu mara baada ya kumzaa Zumra. Si ndio Zumra? Suhaila wakati anasimulia vile akamuuliza vile Zumra. Zumra alitikisa kichwa kuashiria kwamba ndio hivyo hivyo alivyokuwa anazungumza. Zumra sasa alikuwa amebeba begi dogo. Alikuwa ananiangalia tu na huku yeye alikuwa analia. Nikamuuliza babake, yule pale mbona analia sana baba, kwa nini? Babake alichuchumana kisha kumshika bega Zumra na kumwambia, mwanangu huyo amewapoteza wazazi wake wote wawili, ndio maana analia. Zumra alikuwa amebeba begi dogo hivi, aliniangalia sana wakati ule mimi nilikuwa nalia tu. Ikabidi sasa muulize babake, baba, yule pale mbona analia sana, ni kwa nini? Babake alichuchuma na kisha kumshika bega Zumra na kumwambia, mwanangu huyo amepoteza wazazi wake wote wawili, na ndio maana analia hivyo. Zumra kauliza tena, sasa kama amepoteza sana wazazi wote wawili atakuwa anaishi na nani? Huenda anaishi na ndugu zake tu. Basi baba Zumra alimchukua mwanae mara baada ya kumaliza kuomba na kusoma dua kwenye kaburi la mama yake na Zumra, na kisha waliondoka. Lakini wakati wanaondoka, baba Zumra alitoa kitambaa mfukoni ajifute jasho, alidondosha pesa shilingi 20,000. Nilivyoziona zile pesa sasa nilinyamaza kulia. Niliinuka na kisha kuziokota, nikamkimbilia babake na Zumra na kumwambia kwamba alikuwa amedondosha pesa. Baba Zumra akanishukuru sana na kisha akaniambia, mtoto mzuri, pole sana. Alitoa shilingi 10,000 sasa na kunipatia mimi. Akaniambia kwamba nikanunua juisi ninywe, basi nikapokea hiyo pesa. Vile vile Zumra nilipatia kibegi chake kidogo ambacho alikuwa ameibeba. We mtoto usilie sana, na kupitia ile begi babangu alininunulia. Alizungumza vile Zumra na kisha kunipatia hilo begi. Siku hiyo alinikuta nikiwa nalia sana, nikiwa namuita mama tu muda wote. Lakini aliponipatia ile begi nikanyamaza na kuanza kumsahau kidogo kidogo mama yangu. Kwa hivyo nakupatia ile begi na wewe pia anza kumsahau mama yako. Zumra pamoja na babake walipanda gari na kisha kuondoka. Niliondoka katika eneo hilo na kumbuka nilienda mpaka Kinondoni na isi kitu kama hicho. Nilifungua kile kibegi, nilikutana na pesa nyingi mno. Zilikuwa ni 500 500 hivi, vile vile pesa za sarafu 200 200 zilikuwa ni nyingi pia. Mara Zumra alivyosikia vile Suhaila akiwa anasimulia alianza kucheka. Sasa Zumra, mbona unacheka? Zumra alitabasamu na kisha kumwambia, babangu alikuwa akirudi kazini tu mimi nafuata. Na baba akiniona alikuwa anajisearch kwenye mifuko yake na kila akikuta change imebaki basi alikuwa ananipatia. Kwa hivyo nikawa naziweka kwenye ile begi ile. Nakumbuka zilikuwa ni nyingi nyingi kweli, hata idadi sikujua kabisa.
Maana kipindi hicho nilikuwa mdogo, sikuwa naweza kabisa kuhesabia pesa. Basi walicheka na kisha Suhaila akaendelea tu kusimulia. Zile pesa sasa kiukweli zilinisaidia sana. Nikiwa natembea nacho, nikisikia njaa sasa nafungua ile begi natoa pesa na nunua chakula. Nilikaa na kile kibegi kwa muda sana, nikawa mtu wa kuhamahama tu, natembea tu. Usiku ukifika natafuta kijumba ambacho hakijakamilika kujengwa na lala. Asubuhi naendelea pia kutembea kama kawaida. Zile pesa nilikula kama wiki 3 hivi na zilikuwa bado zipo vile vile. Viatu vyangu vilikuwa vimeisha, nikaenda dukani kununua yebo yebo. Nilimuuliza bei muuzaji, akanicheka sana. Akaniambia kwamba hiki kiatu huwezi kabisa kununua. Nakumbuka kile kibegi kilikuwa na pesa nyingi. Nikamwambia kwamba nina pesa zipo kwenye begi. Yule muuzaji wa vile viatu akasema kwamba nimpatie kile kibegi angalia, na kisha nikampatia. Alifungua na kisha alishtuka kweli kweli. Akanipatia vile viatu na alishukua pesa zake, maana zilikuwa ni nyingi, na zote alichukua, alinibakishia 53 tu ambayo ni 150. Aliponipatia viatu yule muuzaji sasa aliondoka. Nilimsubiri huenda atanipatia chenji wala hakurudi. Nilipoulizia na hukumkaka ameenda wapi, niliambiwa kwamba ameondoka. Basi sikuwa na namna. Nilivaa viatu na kisha kuondoka zangu tu. Kufikia jioni sasa nikanunua maandazi na hiyo pesa. Nakumbuka kipindi hicho andazi moja lilikuwa linauzwa 20. Nilinunua maandazi 5 na kisha nikala nikashiba. Kuanzia kesho yake begi lilikuwa limeisha pesa. Maisha hapo ndio yaliporudi kuwa magumu kama mwanzo. Nguo zilikuwa zimeniishia. Kula nikawa nakula tu kwenye majalala, natembea tu hata sijui naenda wapi. Lakini mimi pakikucha asubuhi nazunguka tu naenda kwenye maduka nikiwa na mtu ananunua vitu na kurudishwa chenji na muomba 50, na kuna watu wema walikuwa wananipatia kweli, na wapo walikuwa wananipiga na kuniita kwamba ni mkorofi. Nilikuwa sugu, lakini hata nikipigwa nilikuwa sili. Kuoga kwangu kuliadimika kweli, hadi nikikuta bomba la Dawasco limevuja maji basi hapo hapo naoga. Nguo zangu zilikuwa zimechafuka na kiukweli nilikuwa sitamaniki kabisa. Nilizunguka miezi 6 mpaka mwili ukawa sugu. Hadi na nini, vitu vingi sana vilivyonitokea. Nimepitia mambo mengi sana. Niliokota vyuma chakavu na kwenda kuuza. Yaani nilikuwa nakula vyakula majalani mpaka nilikuwa nimevizoea kabisa na kuona kwamba vilikuwa ni vitamu. Nilitembea mpaka kutokeza Masaki na kumbukaga nilikatwaga na chupa mguuni. Basi kidonda kilikuwa ni kikubwa na siku hiyo sasa kilikuwa kinauma kweli kweli. Kilikuwa kiba kwenye kisigino, kwa hivyo tembea yangu ilikuwa ni ya kuchechemea kila siku. Mida saa 2 asubuhi nilikuwa nimechoka, halafu usiku wake sikuwa nimekula. Nakumbuka nilikuwaga na kibegi changu ambacho alichonipatia Zumra, sema kilikuwa ni kichafu mno kwa kipindi kile. Lakini pia hata mimi nilikuwa ni mchafu, nywele ndefu zilikuwa zimejaa mba, yani kiukweli Mungu alikuwa ananilinda tu. Nikiwa sasa nimekata tamaa, nilidondokea barabarani karibu na geti la nyumba fulani hivi. Kidonda kilikuwa kinaniuma sana mguuni, halafu nikawa najisikia kizunguzungu. Siku hiyo nilitafuta vyakula maeneo ya Masaki, hata sikupata kabisa. Niliona tumbo langu lilikuwa linakata kabisa. Ndipo sasa nikaanza kula udongo na tafuna na meza ili mradi tu utumbo utulie. Nilikuwa na udongo mno siku hiyo. Ndipo sasa geti likafunguliwa na alikuwa ni Zumra, kumbe anakimbizwa na mdada wa kazi ambaye huyu alikuwa anakataa kuvaa nguo. Basi walikimbizana mpaka kule nje. Wakati Zumra sasa anakimbia, alijikuwa na kisha kudondokea mguu wangu kwenye kidonda. Akawa amenitonesha kidonda na kumbuka sasa damu zilitoka kweli kweli ile siku. Zumra akiwa amedondoka na kipindi hicho akiwa mdogo sana alianza kulia. Na mimi sasa nikainuka na kisha kushika kibegi changu. Zumra alivyoona kile kibegi kwa mara nyingine tena alinyamaza, akaniambia kwamba nimpatie kibegi chake. Mimi nikiwa natafuna udongo niliangalia mguu wangu ambao ulikuwa unatoa damu. Ghafla nikaona kivuli cha mtu akiwa ameshika fimbo kubwa, sauti kubwa ikasikika ikisema, nimechelewa sana na umeshanisahau. Sasa leo nakuonyesha vizuri jinsi watoto wanavyopigwaga. Nilisikia sauti ya mtu akiwa anazungumza vile. Baba, baba, naomba usinipige baba. Usinipige baba, naenda kuvaa nguo. Zumra alikuwa anapiga kelele vile mara baada ya kumwona babake aliyekuwa ameshika fimbo. Na aliponitazama mguuni aliona damu kwenye kidonda na kisha kauliza, we mtoto vipi, umefanyaje, mbona umeumia? Lakini kabla sijajibu huyo Zumra akadakia na kusema, baba, nimemdondokea bahati mbaya, kwa hivyo nimemtonesha kidonda. Kwa nini unakimbia kimbia ovyo ovyo wewe? Kwani kwamba umemuumiza mtoto wa watu na anaumia hapa? Baba Zumra alikuwa anamgombeza vile mwanae. Sasa basi mimi nikatafuta udongo na kumeza na kisha nikamwambia kwamba ni bahati mbaya tu, na kisha nikawa nataka niinuke na kuondoka zangu. Lakini siku hiyo mwili haukuwa na nguvu kabisa. Nikajikuta nikiwa na yumba. Baba Zumra akanidaka na kisha akaita mlinzi, nikabebwa na kisha kuingizwa ndani.
Baba Zumra alipiga simu daktari, alikuja nyumbani akanisafisha kidonda na kisha kuweka dawa. Alipomaliza Baba Zumra aliwaambia wadada wa kazi waliogeshe. Niliogeshwa. Zumra alitoa nguo zake na kisha kunipatia na mimi nikavalishwa nguo hizo. Walipomaliza sasa niliinuka na huko nilikuwa nachechemea tu mpaka sebuleni. Nikamkuta Baba Zumra alikuwa anaangalia TV. Nikamwambia Baba Zumra, "Baba, asante sana, nashukuru kwa msaada." Nilimwambia vile, lakini nilivyotamka neno baba machozi akanidondoka pale pale, maana nilikuwa namkumbuka sana baba yangu mzazi. Baba Zumra akanitazama na kisha akaniambia, "We mtoto si ndo yule ambaye tulikukutaga makaburini ukilia kwamba umewapoteza wazazi wako, ama sio wewe?" Nilimjibu kwamba ndio, ni mimi. Akaniangalia tena huyu baba na kisha akaniuliza, "Wazazi wako wote ni kweli wamefariki?" Nikamjibu kwamba ndio wamefariki, na kwa machozi alikuwa anadondoka. Akauliza, kwa hivyo nilikuwa nakaa wapi? Nilimwangalia tu yule baba na kisha nikamjibu, kutoka wazazi wangu walipofariki hadi leo sijawahi kabisa kuishi na mtu, na wala sijawahi kabisa kurudi nyumbani, wala nyumbani sipakumbuki kabisa. Baba Zumra alikodoa macho na kuuliza, nyumbani hupakumbuki na maana kwamba umepotea ama? Nilimjibu kwamba sijapotea, niliondoka tu mwenyewe, maana nilishindwa kuishi nyumba moja na muuaji. Nani muuaji? Baba Zumra kauliza vile. Mjomba wangu ndio aliyofanya haya yote. Baba Zumra kawaita wadada wa kazi na kisha kuambia wanipatie chakula. Ukweli nilipikiwa ndizi na nyama siku hiyo. Nilitengewa mezani na kisha nikalishwa na wale wadada. Lakini wakati nalishwa chakula, Zumra akamfuata babake na kisha kumuuliza, tunaanza safari saa ngapi? Baba alijibu kwamba saa 6 tunatakiwa tuwe tumeshapanda ndege. Baba akamjibu, saa 6 inabidi ndio tuwe tumeshapanda ndege. Zumra akamwambia babake, baba, mimi sihitaji kabisa kwenda huko, nataka niende na huyo rafiki ambaye anakula. Na baba, mimi siendi kabisa huko, nataka niende na huyo rafiki ambaye anakula, nataka niende naye. Baba alishangaa sana na kumwambia Zumra, tayari tumeshakata tiketi mwanangu, na huyo mtoto ana passport, kwa hivyo hawezi kabisa kusafiri. Zumra akaingia chumbani kwake na kisha kusema, baba, mimi siendi kokote, kamtafutia naye tiketi kusudi tuende naye. Baba alishoka kabisa, ilibidi sasa apige simu na kisha kuahirisha safari yake kabisa. Alikaa wiki na mimi nilikuwa nakaa kwenye ile nyumba yake na Zumra, tukiwa tunalala na Zumra. Mara baada ya wiki moja sasa kuisha, baba Zumra akanikatia tiketi na mimi pasipoti akanitafutia pia kila kitu, nikiwa sijui hili wala lile. Zumra akaniambia kwamba kesho tunasafiri, na alisema kwamba nashukuru amepata rafiki. Tukiwa na miaka 4, nakumbuka asubuhi ilikuwa ni Jumatatu, tulienda airport tukapanda ndege na kwenda China. Kwanza nilikuwa ni mdogo sana, alafu mimi nilikuwa najua ndoto zangu zilikuwa zimezimika kabisa mara baada ya wazazi wangu kufa. Lakini Mungu ni wa ajabu sana, alinikutanisha na Zumra. Basi kutoka hapo tulianza kujifunza China. Tulisoma masomo ya kawaida na ikifika jioni tulikuwa tunaenda judo kufundishwa namna ya kupigana makarate. Mimi niliweka juhudi zangu zote kujifunza. Lengo langu ilikuwa ni siku nikija kumpata Juma, basi nimshakaze kabisa, nihakikishe kwamba roho yake bado inaishi, lakini mwili wake unakufa. Wakati wa sasa Zumra ndio alikuwa wa kwanza kujua kupigana. Watoto wa Kichina walitutenga sana kwa mara ya kwanza, maana sisi tulikuwa ni Waafrika, lakini mara baada ya kuona uwezo wetu wa kupigana ni mzuri, kuruka sarakasi, kucheza michezo mbalimbali, hapo ndio sasa walijenga urafiki na sisi na tulijifunza mambo mengi sana hadi nani. Siwezi kusimulia yote, ni mengi sana. Hadi nani alitabasamu sana na kuuliza, kwa hivyo nyinyi mmesoma China mkiwa bado wadogo? Ndio, kutoka tukiwa wadogo kabisa, ni hadi wa China wanajuaga sisi na mapacha na Zumra. Hadi nani aliwaangalia na kisha akazungumza, yani hata mimi hapa najuaga kwamba nyinyi ni mapacha, lakini kwa sasa mara baada ya kunisimulia mkasa wako ndio nimeelewa. Hadi nani alimwangalia sana Zumra hadi Zumra akajistukia na kufunika kifua chake. Alijua kabisa kwamba huenda Adnan alikuwa anaangalia maziwa yake, na kisha akamuuliza, mbona Adnan unaniangalia sana vipi? Adnan alitabasamu tu na kisha kuzungumza, hujua siamini, nimeambiwa unajua kupigana. Sasa nikikuangalia haufanani kabisa na wapiganaji. Hata huyu Swaila pia alinishangaza sana siku ile kituoni, hata sijuagi alilukaruka vipi, nikashangaa tu Daniel hana jicho moja. Suhaila alicheka na kisha kuzungumza, mimi hapa ni mtoto tu, huyu Zumra unavyomuona hivi hivi na upole wake huyu anaruka huyu na anapaa kama vile kwenye movie kabisa. Zumra alicheka na kusema, mistaki bwana Suhaila, kwanza na usura pamoja na Mudriki wako wapi? Wote waligeuka na kisha kutizama nje, walimkuta shangazi alikuwa amelala. Zumra kaita, hadi na hivyo huyo shangazi anaga jina lake halisi kweli? Maana kutoka tumemjua kila siku tunasikiaga shangazi shangazi tu.
Adinani alitabasamu na kisha kusema, shangazi yetu anaitwa Hilda. Suhaila naye akauliza, kwani alizaliwa hivi hivi kipofu ama ilikuwaje? Adinani aligeuza macho yake na kisha kumtazama shangazi yake Hilda alivyokuwa amelala na kisha akawaambia, hata kuzaliwa hivi. Alikuwa anaona vizuri tu na amesoma mpaka darasa la 5, lakini ilipofika mtihani wa muhula wa pili akiwa kwenye chumba cha mtihani, alipewa karatasi ya mtihani. Alivyokuwa anaitazama tu ghafla aliona giza. Ndio mpaka leo hakuona tena, yani haoni kabisa hata kidogo. Babangu wakati yuko hai alijaribu sana kutafuta tiba yake, lakini hakufanikiwa kabisa. Alikwenda hospitali, waliambia kwamba zile neva za optiki zimekufa na pia lensi zake zimekufa vile vile. Kipindi hicho baba hakuwa na pesa kabisa, kwa hivyo aliacha kuendelea kuulizia tiba yake. Mama naye pia alijishughulisha sana kwa tiba za kijadi na za kienyeji, lakini bado hakufanikiwa, ndio ikawa hivyo. Zumra alitabasamu na kisha kusema, "Oh shangazi Hilda, mbona hilo tatizo ni dogo sana, linaweza kutibika kabisa. Kwa hivyo usijali kabisa, tuombe uzima, tutampeleka tu China kwa wataalamu kusudi atibiwe." Suhaila alisema na kisha kuzungumza naye. Adinani hawa kina Nusra sio kawaida yao kabisa kwenda kucheza nje alafu akachelewa kama hivi. Sasa leo mbona wamekwenda alafu amechelewa? Ngoja kwanza nikawatafute. Suhaila alitoka na kisha kwenda kuwatafuta kina Nusra. Walibaki Zumra pamoja na Adinani wakiwa wanazungumza tu stories za hapa na pale. Adinani alisimama na kisha kuchungulia nje. Wakati ule Zumra yeye alikuwa amekaa tu anabonyeza simu yake. Mara Mendi alitokea ukutani na kisha kumpandia hadi shingoni Zumra. Zumra alipiga kelele kweli kweli na kuinuka na kisha alimkumbatia Adinani. Adinani alivyomtazama mtoto wa kike aliona kwamba kumbe ni mende tu alikuwa anapanda shingoni mwake. Akampiga na mkono akadondokea mbali. Alivyomtazama Zumra alikuwa amelaza kifua chake kifuani mwake na alikuwa amefumba macho. Alafu amemkumbatia kweli kweli Adinani. Adinani alitabasamu tu na kisha alianza kuhisi hisia fulani hivi. Adinani alitamani kweli Zumra angeendelea tu kumkumbatia, lakini haikuwa vile. Zumra alitoa kichwa chake mara baada ya kusikia mapigo ya moyo wa Adinani yanakwenda tofauti, maana mtoto alikuwa na kifua laini na kilichokuwa kimehongoka vichugo viwili vidogo. Vijana wale wanaita chuchu saa sita. Kwa hivyo zilipogusa tu kwenye kifua cha Adinani alikuwa anasikia raha kweli kweli. Zumra alifumbua macho yake na kisha kumwangalia Adinani. Watu walishangaa wanaangaliana tu. Adinani akawahi na kisha kuzungumza. Oh, tayari nimeshampiga huyo mende na ameshaondoka. Zumra alishusha pumzi na kisha kusema, niliogopa sana unajua eh. Tukirudi sasa upande wake na Nusura, leo wakiwa wanacheza walikutana na Juma. Juma aliwaita kwa upole na kisha alianza kuambia, Mundiki na Nusura, mama yenu amenituma eh. Amesema kwamba mkamuone, amewamisi sana ndio maana amesema kwamba niwapeleke sasa hivi. Nusura ni kweli huwa anamkumbuka sana mama yake, na kwa sababu alishafariki, lakini shangazi yake wanamwambiaga kwamba mama hajafariki. Mama hakufa, lakini yupo kwenye sanduku tu. Anakuambia usome vizuri sawa. Kwa hivyo Nusura alivyoambiwa na Juma kwamba mama yenu amesema kwamba niwapeleke akawaone, Nusura akafurahia kweli kweli na akasema kwamba twende unipeleke nikamwone mama yangu. Mudriki alimwambia mdogo wake, hapana, unadanganywa mdogo wangu, mama alishafariki wala hayupo tena duniani. Nusura akamjibu Mudriki, hapana kaka, mama yupo na kwa sasa tuko amechoka sana kukaa kwenye masanduku. Kwa hivyo naenda kumchukua alafu nimlete nyumbani. Alafu nitamwambia kwamba wewe umeumia mguu, unatembea na magongo, alafu ulikuwaga unalala hospitali kule. Nusura alimshika Juma mkono na kisha kumwambia twende unipeleke nikamwone mama. Lakini Mudriki alimkataza sana mdogo wake na kumwambia kwamba mama hayupo tena duniani, alishakufa. Lakini Nusura kwa kuwa yeye alikuwa ni mdogo sana na akili zake zilikuwa hazijakomaa, alikuwa anaamini kwamba mama yake yuko hai bado na aliwekwaga tu kwenye masanduku wakati anazikwa. Kwa hivyo kwa leo alikuwa anaamini kwamba mama alikuwa ameshuka kukaa kwenye masanduku na alikuwa anataka kurudi kule nyumbani. Juma alimwambia Mudrik twende, lakini Mudrik alikataa kweli kweli. Juma akaona sasa akiendelea kumlazimisha Mudrik anaweza akawakosa wote. Juma akatoa chokoleti na kisha kumpatia Nusura na kumwambia, hii ameniagiza mama nikupatie, kula sawa, lakini pia twende ukamsalimie. Alimshika mkono na kisha alianza kupiga hatua na kuondoka katika eneo hilo. Wakati ule Nusura alikuwa anakula chokoleti ambayo alikuwa amepewa na Juma. Hapana, usiende. Usiende mdogo wangu Nusura. Mudrik alikuwa anamkataza mdogo wake Nusura, lakini kwa sababu alikuwa anatembelea magongo, alikuwa ameshindwa kabisa kumzuia mdogo wake asiende kabisa. Wakati ule Nusura alikuwa anamwambia Mudrik, nisubiri hapo hapo usiondoke hadi nirudi na mama. Wakaondoka na Juma na kisha kutokomea. Mudrik alikaa akiwa anasubiria tu mdogo wake arudi.
Alianza kutembea polepole kurudi nyumbani mara baada ya kuona kwamba mdogo wake alikuwa arudi. Sasa akiwa anarudi huku akiwa anaonekana mwenye huzuni sana, alikutana na Suhaila barabarani ambaye huyo ndio alikuwa amekuja kuwatafuta. Suhaila akaita, Mudriki, vipi mdogo wako Nusra yuko wapi na mbona unatembea peke yako tu wakati unajua mguu wako umevunjika? Aliuliza vile Suhaila. Mudriki akajibu, Nusra amechukuliwa na Juma. Anasema kwamba anapelekwa kwa mama. Nimemkataza sana lakini amekataa, kwa hivyo Nusra ameondoka na Juma. Suhaila kwa mshangao mkubwa sana kauliza, unasemaje Mudriki? Nusra ameondoka na Juma? Mungu wangu. Suhaila alionekana kuchanganyikiwa kweli kweli, maana alikuwa anamjua vizuri kabisa Juma hana nia njema kabisa na familia hii. Lakini pia Nusra alikuwa ni mtoto, kwa hivyo alimragai tu. Kwa nini mnapenda kucheza mbali na nyinyi bwana? Suhaila akamuuliza Mudriki hilo swali kwa nguvu na ukweli alikuwa anatoa simu yake na kubonyeza button kadhaa na kisha aliweka sikioni. Hazikupita dakika moja upande wa pili wa simu ulipokelewa na Zumra. Unasemaje Suhaila, mbona umetoka sasa hivi tu na unanipigia simu? Suhaila akamjibu Zumra kwa nguvu, Nusra ameshukuliwa na Juma. Simu ilikatwa mara baada ya kuzungumza vile. Zumra kusikia vile alimshika Adinani mkono na kisha kumwambia, twende tukamtafute Nusra, amechukuliwa na Juma. Adinani alidondosha machozi. Alikuwa anaamini kama alikuwa amechukuliwa muda mrefu basi Juma atakuwa tayari amemfanyia jambo lolote baya. Adinani alilia sana na huku alikuwa anataja jina la mdogo wake Nusra. Alikuwa anakimbia barabarani wakiwa wanamfuata Nusra tu. Tukirudi katika maeneo ya Barakuda sasa, njia ya kuelekea Segerea, Juma alishuka kwenye daladala pamoja na Nusra. Eneo hilo hapakuwa na nyumba kabisa, bali kulikuwa na wazi pamoja na miti mingi mingi hivi. Juma alimwambia Nusra, unajua mama yako amekaa huku kwenye hii miti kivulini anakusubiria eh? Twende ukamuone sawa? Nusra alimwangalia Juma na kisha kumwambia, yaani nikikutana na mama nitamkumbatia, maana nimemiss kweli kweli. Huwa namkumbuka sana, na je baba pia atakuwepo? Juma akatoa bomba la sindano kwenye mfuko wake wa jaketi ambalo alikuwa amevaa na kisha alitoa na kichupa cha dawa, alivuta sumu kwenye bomba la sindano. Nusra akauliza, hiyo sindano ya hospitalini kwa nini sasa unayo wewe, ama wewe umekuwa ni dokta? Juma akamjibu mtoto wa Nusra, leo sasa ndio utajulikana kama mimi ni dokta ama ni bwana mifugo. Subiri sasa ufike kichakani ndio utajua vizuri. Juma alimnyanyua Nusra mpaka kwenye kichaka na kisha walivyofika tu alimwangalia na kutoa kitambaa mfukoni. Akamuuliza Nusra alikuwa anaona kile kitambaa. Nusra alivyokiona kile kitambaa sasa alikipenda, maana kilikuwa na picha ya nyau, yani kilikuwa na picha ya paka hivi. Ndio nimekiona. Na tena kina picha ya nyau kama gauni langu lile ambalo alinunulia Auntie Zumra. Juma aliangalia kushoto na kulia akaona kwamba hakukuwa na mtu. Mamako amesema kwamba ili kusudi nikupeleke kwake ukamuone lazima nakufunga machoni. Nusra maskini bila kujua alimwambia Juma, sawa basi nifunge. Basi alifungwa macho, Nusra akawa haoni kabisa. Juma alitoa bomba la sindano, alimshika Nusra mkono uliokuwa na mshipa mkuu, alimchoma kwa nguvu na kisha akamziba mdomoni. Juma alisukuma ile dawa na kuingia kwenye mwili wa Nusra. Nusra alipiga kelele kwa nguvu na huku alikuwa anasikia maumivu makali mara baada ya kudungwa ile sindano iliyokuwa na sumu. Juma alimziba mdomo Nusra na kisha kumsukumia matambala mdomoni. Alimshikilia dakika 10. Mara baada ya hapo Nusra akawa amelegea kabisa. Alimlaza chini na kisha akamfunika na majani. Juma alitoka msituni, lakini ile sauti ya Nusra iliyokuwa amepiga yowe, kuna mateja walikuwa wanavuta bangi katika eneo hilo waliweza kabisa kuisikia. Oye Arifu, kama nimesikia ndaki ndaki mtoto Bengali amwe. Ni maneno ambayo walikuwa wanazungumza teja na huku alikuwa anajabwagia maji kwenye kichwa chake. Basi wale mateja walisema kwamba hebu twendeni tukasikia ni kitu gani. Wakawa sasa wanatembea kwa tahadhari kwenye kile kichaka maeneo ya Barakuda. Juma alivyomchoma sindano ile Nusra na kuhakikisha Nusra alikuwa amelegea, alimlaza chini na kisha aliondoka. Lakini hakufika mbali, Juma akajisemea tu, huyu sio wa kumwacha salama kabisa, hata kama hiyo sumu inaweza kumuua. Hapa natakiwa nimkate hiyo shingo kabisa. Juma alichomoa panga lake na kisha akarudi tena kwa Nusra. Alifika na kisha kufunua yale majani ambayo alikuwa amefunika na kisha alimshikilia kichwa kusudi akitenganisha na mwili. Lakini kabla Juma hajafanya vile, alishangaa anapigwa teke kwa nyuma, alidondokea kwa mbele na upanga wake. Alipoinuka na kutazama nyuma, alikutana na mateja walikuwa wameshikilia mbao zilizokuwa na misumari, wengine walikuwa wameshikilia nondo. Juma alishangaa sana, aliwauliza, nyinyi mateja mnafanya kitu gani hapa? Hilo swali likamfanya teja mmoja mrushie jiwe Juma na kumwambia, we boya wa wapi wewe? Yaani aka katoto ka kike unataka kukachinja alafu sisi tuko hapa hapa? Alimpiga tumboni Juma na kisha kaanza kurudi nyuma. Teja mmoja alitoa mafuta akilainisha na kisha alisema, Oya masela, demu ndo huyu sasa tumempata vizuri kabisa kalala. Kilichobaki ni kujilia vitu tu. Alimsogelea Nusura na kisha alimchana nguo zake na akasema, mimi naanza kumwingilia mapema kabisa. Wale mateja walianza kupanga zamu. Mwingine akasema mimi nitakuwa wa pili, mwingine wa tatu na mwingine wa nne. Walikuwa ni wanne, na kwa kuwa walikuwa wamevuta bangi nyingi, wakimwangalia Nusura akiwa amelala chini, wao walikuwa wanaona kwamba alikuwa ni mtu mzima tena saizi yao kabisa. Hawakuwa wanaona kabisa kwamba alikuwa ni mtoto. Kweli bange mbaya. Juma aliona hawa mateja sasa nikijifanya mjuaji wataniua na mimi. Alikimbilia kwenye kile kichaka. Ndugu msikilizaji, mateja walibaki wenyewe tu tayari washamvua nguo Nusura akiwa amelegezwa na sumu ambayo alikuwa amemdunga Juma. Walianza kumpaka ile mafuta ya kilainishi katika mwili wake, na kwa alikuwa anajiandaa kumwingilia kimwili mtoto huyo Nusura. Nusura usoni alikuwa amefungwa macho. Alipanuliwa miguu yake na mateja, na kisha teja moja alifungwa zipu yake ya suruali na kusema yeye ndio atakuwa anaanza kumwingilia. Wamepita na hapa nimewaona kabisa. Yaani mimi nawaambia kwamba watoto kafuatilia, wanasema kwamba hawataki kujitafutia kifo. Yaani mimi kutoka muda nilikuwa na hofu sana na mume wangu, nilijua kabisa kwamba ni muuaji. Nilipopata mwanya tu na mimi ndio nikatoroka. Una uhakika kwamba wamepita hapa? Yaani ndio, nina uhakika kabisa, nimemuona kapita hapa hapa. Nikakimbia kwa majirani kwenda kuwaita, lakini hamna hata jirani moja aliyeniunga mkono. Hebu tulieni kwanza, nasikia sauti za watu wanazungumza katika eneo hili. Naomba mtulie kwanza kusudi na mimi niangalie. Alikuwa ni bibi Zumra, sijui alikuwa amepata wapi taarifa. Alinyata upesi alivyokaribia katika eneo hilo. Aliona vijana wanne walikuwa wanagombania, kila mmoja alikuwa anasema mimi naanza. Zumra kwa mwendo wa upesi alikimbia na kisha alivyokaribia katika eneo hilo akaruka na kisha kukanyaga shina la mti. Mtoto wa kike alijiviringisha na kuachia mateke mawili mgongoni. Aliwapiga mateja wawili wakamdondokea Nusura. Zumra upesi aliokota nondo bila kuchelewa. Aliwatandika maeneo ya shingoni, yani mateja alikuwa anawapiga kwenye mishipa mikuu ya fahamu. Mateja wote wanne wakawa kimya kabisa. Kila mmoja alikuwa amelala pale akiwa hajitambui kabisa. Zumra alikuwa amewazimisha wote. Zumra alimwinua Nusura akiwa uchi kabisa. Mtoto mdogo alikuwa amepakwa mafuta ya kilainishi katika mwili wake, na nguo zake zote zilikuwa zimechanwa chanwa. Mateja walikuwa wamefunga vilemba vichwani. Zumra akiwa analia, polisi nao pia ndio walikuwa wanaingia. Kwanza walishangaa sana kukuta mateja walikuwa wamezimishwa, na huku walikuwa wanaongozana na Adina na ile Adina ni kufika tu alimkuta Zumra alikuwa analia, na huku alikuwa amemnyanyua mdogo wake Nusura. Ikabidi aulize kwa nguvu, vipi amekufa? Kabla hata hajajibu, polisi walimchukua mtoto na kuomba awaishwe hospitali kwa vipimo zaidi. Na kwa wale mateja ambao walikuwa wanataka kumbaka mtoto mdogo, nao pia wakiwa wamezimia walibebwa kwenye gari. Polisi walijigawa na kisha kuanza kumtafuta Juma kwenye kile kichaka, lakini bado hawakumpata kabisa. Tayari alikuwa ameshaondoka zake muda tu. Nusura alikuwa kimya, tayari mwili wake ulikuwa ni wa baridi mno. Hadi nani alikuwa naye analia tu pamoja na Zumra. Polisi waliwafuata wale wanawake ambao hawa walikuwa wameongozana na Zumra, na ndio walimuonyesha Zumra kwamba walikuwa wamemuona Juma akiwa anaingia kwenye hiki kichaka na Zumra. Ehe, na wewe mama sasa unaitwa nani? Mimi naitwa Mama Yusra. Mimi nimetokea Tabata Bima. Kwanza mimi huyo mtoto namjua kabisa, huwa wanakujaga na kaka yake kuja kununua mahindi ya kuchoma. Sasa mimi nilikuwa nachoma mahindi, ndipo nilimuona huyo mtu, sio anaitwa Juma, yuko na huyo mtoto. Na kaka toto kaka kanamuuliza Juma, mbona Mudrika anasema kwamba mama amekufa wakati mama anataka kuniona mimi? Juma akawa anakambia katoto, achana naye, na nitampeleka kamwone babake, lakini kwa sasa twende wewe kamwone mama yako kwanza. Askari mimi nilivyosikia tu vile basi nikashtuka na kumwangalia yule mtoto. Mbona wazazi wake walishokufaga walivyopata ajali? Yawaje sasa huyu Juma aseme kwamba anampeleka mtoto kwa mama yake? Hapo ndipo sasa na mimi nilipohisi kitu. Nilipomwangalia Juma alikuwa amevaa koti kubwa na jua hili lote la Dar es Salaam. Hapo ndipo nilipozidi kupata mashaka zaidi. Mama Yusra aliendelea kueleza tu. Basi nikasogeza mbali kidogo mahindi yangu nikasema kwamba hapana, ngoja nikamwambia kaka yake mtoto ameshukuliwa na mtu. Lakini nikamwambia rafiki yangu Mama Chande, huyo hapa niangalizia huyo mtu aone kama anapanda gari gani. Nikasema ngoja mimi nikamuite kaka yake. Wakati nakimbia kwenda kwa kina Adinani, nilikutana na Adinani akiwa na huyu dada hapa ambaye ndio wa kwanza kufika. Huyu Adinani alikuwa analia sana, nilipomuona tu nikajua hapa tayari kuna kitu. Na mimi sikuuliza mara mbili mbili. Nilimwambia direct, mdogo wako nimemwona akiwa ameshukuliwa na mtu. Basi tukarudi kwa Mama Chande, tulivyomuuliza wameenda wapi, akaniambia kwamba wamepanda gari la Segerea. Hapo tulikodisha bajaji na kuanza kufukuzia hilo daladala.
Mungu alivyo ajabu, sasa tunafika Barakuda tu, ile bajaji ambayo tulikuwa nayo ikabasti tairi lake. Ikabidi sasa tushuke ili kusudi tutafute usafiri mwingine. Wakati tunasubiri kusimamisha bajaji, ndipo tukawasikia hawa mama hapo, hata sijui majina yao wanaitwa kina nani, wakiwa wanazungumza. Jamani, twendeni kwenye hicho kichaka, huyo mtu sio mzuri kabisa, amepita na mtoto alafu amevaa koti. Sasa Zumra kusikia hivyo akauliza, jamani, kwani kuna mtu umemwona ameenda kwenye hicho kichaka na mtoto? Yule pale mama mwembamba akajibu ndio, na huku alikuwa analia na kusema kwamba huyo ni mume wake, lakini walikuwa wameshaachana. Askari kusikia vile sasa waligeuka na kisha kuangalia yupi ambaye ndiyo mke wa Juma. Waliweza kumwona mwanamke mwembamba na huku alikuwa anaonekana mwili wake kakonda. Vile vile alikuwa na majeraha kichwani ambayo haya hajapona bado. Pale pale sasa mke wa Juma alivyoangaliwa na askari, alihisi mwili wake unakosa nguvu, alidondoka chini pale pale. Askari walimchukua mke wa Juma na kumpatia huduma ya kwanza. Wakati ule walikuwa wamesimama kando kando ya barabara, lakini Zumra alivyoangaza macho yake upande wa pili wa barabara, aliweza kumwona Juma akiwa amesimama tu na huku alikuwa anaangalia. Zumra akamwambia askari, Juma yule pale. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Simulizi yetu inaitwa Naitafuta Furaha Yangu. Mimi naitwa Felix.